Mchekeshaji kutoka nchini Nigeria almaarufu kama Carter Efe ambaye alitoa nyimbo na kumshirikisha Berri Tiga. Hii nyimbo imeweza kuwa gumzo sana, imeweza kutrendi, kutrendi, kutrendi na kutrendi zaidi katika nyimbo ambazo zimetrendi Nigeria, ikiwemo ya Burna Boy Jagele, ikiwepo na ya Mayorkun Certified Lonely. Hii nyimbo imeweza kushika nafasi ya 18 ikikimbizana na nyimbo ambayo iko kwenye albamu ya Burna Boy ambayo inaitwa Love Damini. Nyimbo hii ya Carter Efe imeweza kutrendi sana, lakini mzozo unakuja kwamba yule msanii ambaye anaitwa Berri Tiga aliyeshirikishwa na jamaa yake ambaye anaitwa Carter Efe, Berri Tiga ameweza kutoka nje ya makubaliano, au Carter Efe mwenyewe ameweza kutoka nje ya makubaliano, ambapo walikuwa wamekubaliana watagawana 50-50 ya mapato ya ile nyimbo ikitoka, kwamba ikitokea nyimbo imetrendi tutagawana 50-50. Berri Tiga ni msanii ambao ni upcoming kutoka Nigeria, ni msanii ambaye ameweza kutoa hit song ambayo inaitwa God na nyimbo nyingi ambazo ameweza kuzitoa kutoka kwake. Ebana, baada ya hiyo nyimbo kutoka, Carter Efe ameweza kuonekana ni mtu ambaye hataki Berri Tiga kwanza aifanyie promo na hataki kwamba Berri Tiga aweze kuongea chochote wala kufanya interview kupitia ile nyimbo. Katika Insta story ya Berri Tiga ameweza kuposti na kusema kwamba Carter Efe walikubaliana asilimia 50 kwa 50 baada ya nyimbo kutoka, lakini mwisho wa siku ile nyimbo inakuja kutoka kwamba hata zile 50 50 ambazo walikuwa wamekubaliana jamaa yeye anazikatalia, ambaye ndo Carter Efe. Katika mitandao ya kijamii kuna msanii mmoja ambaye ni rapper kutoka Nigeria ambaye anaitwa Blaqbonez ameweza kuingilia kesi na kusema kwamba wewe dogo unataka kumdhulumu mwenzio, yani Carter Efe anataka kumdhulumu Berri Tiga. Ebana, wakazidi kuwakiana katika mtandao wa kijamii ambaye Blaqbonez anaweza kumtukana Carter Efe, lakini Carter Efe na yeye akaweza kuchukizwa na lile swala na kumwambia kwamba Blaqbonez, wewe hujui mimi nimetokea wapi na nilishakuomba kolabo muda mrefu lakini hukunipa. Na inavyosemekana kwamba anacholalamika kwamba ile Machala ni ilitokana na yeye mwenyewe.